Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi Waislamu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa funga, na baada ya funga tumewekewa Idi ili kufurahikia yale ambayo tumeyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Na wakati wa mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu hutujalia sisi wanadamu ni kama malaika, hatuli kwa muda fulani, hatufanyi maasi kwa muda fulani. Yote ni kwa sababu ya kututengeneza sisi wanadamu. Sasa iwapo tumetengenea kwa mwezi mzima, hii huwa yataka tujitahidi sana tusiregee tena katika hali ile ambayo tulikuwa nayo ya makosa, tufanye mema, na ndio lengo la Idi. Lengo la Idi si kula watu, lengo la Idi ni kushukuru kwamba Mungu ametuwafikia tumeweza kufanya ibada namna inavyotakikanwa. Sasa Uislamu umetoa ruhusa mtu afurahike, lakini kule kufurahika kwenyewe ni lazima kulingane na sheria. Tusirudi katika makosa, tusinywe zinywaji ambazo zitakuwa hazifai, kusitangamane waume na wake, kusipotee nyakati za swala, kusiwe na zinywaji na uvutaji wote ambao kwamba ni wa makosa. Sasa hii ndio itakuwa sisi twashukuru sana ile ibada kwamba imekamilika. Isichukuliwe Idi ni kwamba watu wafurahikia kula au wafurahikia yale mambo walikuwa wameyakosa kwa siku nyingi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea Idi, kwa sababu lao ilikuwa hakuna furaha aina yoyote, basi ingelikuwa watu baada ya Ramadhani kama kwamba wametoka kwenye msiba na wameingia kwenye msiba. Lakini kwa sababu tukitoka kwenye furaha ya ibada tuangia katika furaha ya Eid, ndio utaona Uislamu wakubali mambo ya watu kufurahikia mambo. Na ndio ile hadithi ya Mtume ikasema, mwenye kufunga ana furaha aina mbili. Ana furaha wakati yeye akimaliza ibada yake, na bila shaka atakuwa na furaha wakati ikiwa atakutana na Mola wake. Kwa hivyo nasaha ambayo kwamba twaitoa zaidi ni kwa wale vijana ambao waitukulia Idi kama nafasi kwamba walikuwa wamefungwa, wamekoseshwa, sasa wafanze vile wanavyotaka. Uislamu una mipango na una mipaka. Hufai kufanya jambo ambalo halilekei katika sheria. Kwa hivyo ni lazima wakati wa Idi yetu tuwe na hadhari sana, tusherehekee Idi kulingana na Uislamu namna ambao kwamba wataka. Kuna mambo kadha wa kadha, watu waswali swala Idi, watu waende wakatizame watu wao haswa waliokuwa hai na hata waliokufa pia waende wakaombewe dua, watu wapeane sadaka, watu wakumbatiane, watu waone kwamba wamekamilisha mwisho wa Ramadhani, kwa sababu Uislamu ni dini pana ya kubali watu wafurahi, si dini ambapo kila mmoja atakuwa amekasirika, kila mmoja hana furaha. Ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwamba alituambia sisi tufurahike, tufurahike na mtume, na kufurahika na mtume ni rahma, na rahma ni kila aina ya furaha, maadamu furaha yenyewe haingii katika makosa. Kwa sababu hiyo, namna ya kufurahika sheria imetuwekea tupeane sadaka, tutembeleane na umma, tupanane furaha kwamba Mwenyezi Mungu ametuafikia tumefunga mwezi wa Ramadhani, na huku tukiomba dua kwamba Mwenyezi Mungu apokee ile funga yetu, isiwe tumefunga tu kwa sababu ya njaa na kiu na ilhali hatukukamilisha vile ambavyo yatakiwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuafikie, atupe kila ambalo lina kheri ndani yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi Wabarakatuh.
Islamu